Mosi tulivu kabisa tarehe 21 mwezi wa 11 2020, nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yapata bosi mpya, yaibua sakata la Bernard Morrison upya. Tuzo ya Afrima yamuongezea ari Zuchu. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ligi Kuu Bara kuendelea leo. Na habari nyingine nasema Virgil atajwa kuanza mazoezi mepesi ndani ya Liverpool. Tanzania Prisons yatoshana nguvu na Mtibwa Sugar. Gazeti la Jamvi la Habari. Na gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Mama Kanumba awapa wosia Mwana FA Babu Tale. Asema kwa sasa wasanii wanawategemea viongozi hao, hivyo wanatakiwa kujua wajibu na jukumu lao katika sanaa. Zuchu atoa la moyoni. Na Lulu msanii na siri ya jina la Mama G. Chemical atoa chozi. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Simba yaijibu FCC. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Munalove kumwenzi Patrick kivingine. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. La Liga yanogesha mabadiliko Yanga. Na gazeti la Habari Leo linapambwa na habari kubwa inasema Simba ajitetea kwa FCC, Yanga yapata katibu mpya. City yadhamiria kumsajili Messi. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na Wema hana hofu kiapo cha damu. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Simba Azam kazi wanayo. Gazeti Mtanzania linapambwa na habari kubwa inayosema baada ya uteuzi, kaimu katibu mkuu mpya Yanga afunguka haya. Ruvu Shooting ya inyoosha Mbeya City. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Ramos kuikosa michezo mitatu Madrid. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Azam vitani ligi kuu. Kila timu yatamba kusaka ushindi ili kujiimarisha kwenye msimamo wa nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga yaendelea kumota Morrison. Guardiola City mambo mazuri. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema sakata la uwekezaji Simba lazidi kutikisa. Coastal versus Simba Sports Club Arusha leo kwa mchezo wa ligi kuu Tanzania bara. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga da, huu ndo uwanja wao wa Kigamboni, una kila kitu cha kisasa unaambiwa. Mo aongeza mzigo Simba. Premier League leo Jumamosi, Tottenham versus Man City saa 2:30 usiku. Huu ndo mchoro wa viwanja vya Dar es Salaam Young Africans huko Kigamboni. Basi kujua vile utakavyokuwa, nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Mchezo ujao wa VPL Yanga versus Namungo kesho Jumapili. Ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema kinyonge EPL yarudi bila mastaa kibao unaambiwa. Hapa katika gazeti hili kuna top 5 ambao wamehusika na mabao mengi EPL. Pochettino akaribisha ofa Barcelona. Na gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Sports Club yatua kwa beki la kimataifa. Ni yule aliyemkaba hadi kivuli Samatta.
Pia yumo beki Mbongo Mwili Jumba. Habari nyingine nasema Yanga ya hofia umafia kwa Morrison, yaibana TFF, hofu mkataba wake kubadilishwa. Ishu ya mabadiliko, Simba yaibuka yafafanua bilioni 20 za Mo. Habari nyingine nasema Luis Ceballos wachapana makonde Arsenal watimuliwa. Habari nyingine nasema Tonombe Carlinhos walishwa kiapo Yanga. Katika upande wa burudani tunalo gazeti Risasi lenyewe likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema licha ya kutangazwa mara tatu kanisani, ndoa ya Lulu gizani tena. Habari kamili katika ukurasa wa pili na watatu ndani ya gazeti hili la Risasi Jumamosi. Wanaodeti na mastaa hawa kazi wanayo. Basi gazeti hili la Risasi Jumamosi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumamosi tarehe 21 mwezi wa 11 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumamosi njema.